APPY, binafsi mimi nilikuamini baada ya kusikia tu ngoma yako ya kwanza, na nakumbuka kituo ambacho nilikuwa nafanyia kazi kabla ya Jambo FM, tulipata nafasi ya kuweza kupendekeza artist ambaye tunadhani pengine anaweza kwenda kwenye Bongo Star Search msimu uliopita, kwa sababu namna yao ya kuchagua watu ilikuwa katika msimu huu ilikuwa tofauti kidogo. Of course mimi binafsi nilikupendekeza wewe na ulikwenda huko. Lakini pamoja na ngoma yako ya kwanza, ngoma yako ya pili, kuna baadhi ya watu hawakuweza kukuamini na haukublow kwa namna ambavyo labda pengine tulitegemea au mimi binafsi nilitegemea. Hebu niambie, ilikuwa inakuumiza kiasi gani kuweza kuona kama unafanya kazi nzuri, una sound tofauti, lakini haublow namna ambavyo labda pengine ulikuwa unategemea hata wewe pia?
Unajua, nachoshukuru ni kwamba kwenye management ambayo nipo, sikufundishwa tu kuimba peke yake, nimefundishwa vitu vingi. Kwa hiyo kuna wakati hata mambo ya kuwa na haraka nilikuwa sina nayo, kwa sababu kuna vitu unaviona vinatokea kwa wasanii wenzako ambao wengine tulikuwepo nao hapa hapa studio. Hizo haraka baadaye unaona wanarudi wakiwa mikono mitupu, ama pengine hata kile kidogo walichokuwa nacho wamekipoteza kabisa. So mimi hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa imenikata kabisa kutokuwa na haraka. Lakini pia mwalimu niliye naye ni mwalimu ambaye ananifundisha vitu vingi ukiachana na muziki tu peke yake. So subira ilitokana na kuelekezwa. Unajua unapokuwa hauna usimamizi, wakati mwingine unajiamulia tu kama msanii, au unaona kama tayari nimeshakuwa msanii ambaye natakiwa niende sokoni, lakini kumbe watu ambao ukiwa na mtu ambaye anakuongoza na uwezo wa kukuambia kwa sasa hivi unaweza kusubiri. So ukiwa na ile subira baadaye inaweza kuzaa matunda kama ilivyo sasa hivi. So uvumilivu ulikuwa ni kawaida, kwa sababu naona ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakichagua tayari. So sikuwa naona kama kuna kuchelewa.
Api,
Uvumilivu bana. Mvumilivu hula mbivu, lakini usisubiri mpaka zikawa mbovu.
of course. Though kuna tofauti kati ya uvumilivu na kupoteza muda. Ni vitu viwili tofauti. You have to be makini sana. Umakinike. Appy, ili swali langu lina kauzushi ndani yake, lakini sina namna. Wewe ndo mwenye majibu kamili. Let's talk about ukaribu wako ama uhusiano wako na producer Ibra Jako. Hivi ulianza vipi na ilikuwaje by then? Not bad, ukatujuza pia mna mpango wowote so far so good?
Ni producer ambaye tuna chemistry tangu nilipokutana naye. Kiukweli sijawahi kutamani ama kujutia kufanya naye kazi kweli. Na ni producer ambaye sio tu mimi peke yangu, mtu yoyote ambaye akipataga nafasi ya kufanya kazi na Jaco, unaona hawezi tu akafanya kazi moja, lazima atakuwa producer endelevu kwake. So ni chemistry, kwa sababu ukizingatia tuna miaka mingi sana tunafanya kazi na malengo kwa sababu ni producer ambaye anafanya vizuri na mimi nilimkubali tangu nikiwa sio mtu na mpaka hapa nilipo, naye ameamini uwezo wangu. So malengo yetu ni kuendelea kufanya kazi na namuomba tujalie kiukweli tuweze kufanya makubwa zaidi ya haya tuliyofanya leo. Yeah.
I say, safi, safi sana.
Appy, mimi naomba niendelee kukupa maua yako kwenye hili goma lako la watu feki. Oya, sio poa babu. Uko kitaani kinanuka ile mbaya. Of course hii ni ngoma kali as I said, naendelea kukupa maua yako. Hii idea, let's talk about hii idea. Hivi ilikuja vipi? Na lengo haswa la hii idea ama hii ngoma ilikuwa ni kufikisha message gani haswa?
Nyimbo ya Watu Feki kwa kweli inspiration tulitoa, kulikuwa na tukio lilikuwa limetokea.
Tell us.
Kuna kaka alikuwa amejirusha kutoka juu ya ghorofa mpaka chini.
Okay.
Lakini pia hata sisi kuna mazingira fulani mimi pia nilikuwa napitia kama msanii ambayo nilikuwa siyapendi. Umeona? Sasa tulipata ile idea kutokana na kwamba, by the way, mwandishi ni Ibra Jako wa hii nyimbo. Kwamba tulikuwa tu katika maswali kwamba yule kaka alipatwa na shida gani, yani alikutwa na kitu gani hicho kigumu cha kushindwa kuwaambia watu wake wa karibu, na uhakika kabisa alikuwa na rafiki kama sio mmoja wawili, na kama sio wawili basi hata kumi.
Yes, yes, true.
Sasa maswali ilikuwa ni kwamba kwa nini alishindwa kuwaambia marafiki zake au watu wake wa karibu. Shida ni kwamba unagundua watu ambao wametuzunguka ni watu fake, au unaweza kusema watu tu wa karibu, lakini sio watu wa muhimu, kwa sababu ukiwa na watu ambao ni wa muhimu unaweza kuwa na shida ambayo huwezi ukamwambia kila mtu, lakini unaweza ukamwambia huyo mmoja ama wawili ambao unajua hawa nikiwaambia hata saikolojia yangu inaweza ikawa iko sawa, kwa sababu ni watu ambao wananishauri vizuri, Yani wataniongoza nisije na mimi nikajiona pengine sio mtu kwa sababu tu labda ya kosa ambayo nimelifanya au shida ambayo ninayo. So shida ni kwamba watu sasa hivi sio watu wa kutunziana siri, watu ni wanafiki. Yaani mtu unaweza kuwa una shida kweli ukamwambia kwa sababu umemwamini, lakini unapokuja kugundua kwamba sio mtu mzuri inaumiza kwa sababu umempa nafasi, yaani umempa 100% pengine ambazo hata wazazi wako hukuwapa. So unagundua tumezungukwa na watu ambao kiukweli ni fake kwenye maisha.
True, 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 true. Ni kweli. Mwana, nadhani umekutana na ile clip ya Lunya akiwa anachana verse kwenye Watu Feki, noma sana.
Amechip in.
Appy, tuambie ulijisikiaje Lunya kuchapa verse kwenye Watu Feki?
Nyama.
Na so far ni artist wangapi amechapa verse kwenye Watu Feki? Na ni yapi hasa makubaliano yenu kibiashara?
Kiukweli Kaka Lunya bless bonge moja la verse kwenye nyimbo yangu ya What Fake, na kiukweli nilikuwa very very excited baada ya, kwa sababu aliomba beat nikamtumia, and kitu ambacho alikifanya kiukweli hata mimi sikutegemea. Kwanza mwanzo nikafikiria okay, maybe ameomba tu beat, maybe ataishia hivyo, lakini alifanya kiukweli ni kitu kikubwa ambacho kiukweli sikukitegemea kama kingeweza kutokea kwenye safari yangu ya muziki. Ameni surprise, lakini pia amenipa moyo wa kuendelea kufanya vitu vikubwa zaidi, japo kuna marapa wengi walifanya na wasanii ni wengi ambao wameni approach kwa ajili ya kufanya remix ya Watu Fake. So mashabiki wakae mkao wa kula, lolote linaweza likatokea. Yeah.
Noma.
Her time is out.
Temetu imekata.
Big time.
Imekata kabisa. Lakini labda pengine cha mwisho kabisa, Appy, kabla hujaondoka, unajua mitandaoni watu wanakufananisha sana na Ruby kwa sababu unajua sauti zenu zina nguvu, Zina energy, namna ambavyo mnaimba, kwa sababu pia wewe umetoka kwenye gospel, Ruby pia ametoka kwenye gospel, lakini pia kuna comments ambazo Ruby ashawahi kuziweka katika mitandao ikaonekana ni kama anakubeza hivi design. Una tatizo lolote na Ruby, Appy?
Okay, sijaona but kama kuna kitu cha hivyo, mimi sidhani kama kuna kitu personal. Unajua kila mtu kuna namna ana enjoy kitu na anaweza ka vibe nacho, so sio makosa wala sio dhambi kabisa. Na shida ni kwamba huwezi ukampangia mtu kitu cha kuwaza, so mimi sidhani kama kuna maybe labda niseme sina kiukweli cha kusema.
Okay, sawa. Bana Appy, shukran sana mwanangu, umetokezea leo kwenye Power Fresh ya Jambo FM. Sisi tunakutakia kila laheri kwa sababu tunakukubali kichizi. Una kipaji kikubwa sana. Ibra Jaco pia big up sana kwako kwa sababu wewe umekuwa producer, umekuwa manager, na tunaamini kabisa njia ambayo unamuongoza Appy ni njia ambayo miaka miwili baadaye tutakuwa tunazungumzia story tofauti kabisa na Appy.